Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, na amani ya Bwana iwe nanyi ndugu zangu wa Kristo. Kwa leo hii nakuja kuripoti kwenye AC Company TV, huku ni maeneo ya maji ya moto. Kitu gani ambacho kimetuleta huku kwa siku ya leo? Ni kile kipindi chetu ambacho huwa tunakipenda sana cha mtaa kwa mtaa. Kama unavyojua tupo DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira, na leo tumekuja hapa kwa ajili ya kukuripotia kuhusiana na faida za hii chemchem ya maji ya moto pamoja na vile ambavyo shughuli za ulimaji zinaendelea kwenye haya maeneo huku ambako tuko kwa siku ya leo. Ni kipindi cha mtaa kwa mtaa ndicho ambacho kimetufikisha hapa ili kuja kukusogezea mengi haswa kuhusiana na mitaa hii huku, kwanza kilimo pamoja na maji, hii chemchem ya maji ya moto. Kaa tu kando ya TV yako ili uendelee kushuhudia kile ambacho kitaendelea siku ya leo kupitia kipindi cha mtaa kwa mtaa. Shukran kwake Raymond Mwambano ambaye ni big manager wa AC Company TV pamoja na Beatrice Germain. Hao ni watu wawili ambao nawapa salute sana kwa kuendelea kusapoti vipaji vya vijana wa nyumbani. Mimi ni Abdul Juma, niko pamoja na mwanangu KL ambaye yuko nyuma ya kamera. Asante na karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, huku tuko maeneo ya Orak, ndivyo ambavyo wengi wanazoea kupaita, lakini ni wanazoea kupaita wengi Kuoraza, ila mimi napafahamu kama Kuorak kwa sababu hiyo ni jina ambayo ni official jina ya huku. Sasa kama unavyoona hapa kuna watu ambao wako kwenye shughuli zao za kutafuta kuni kwa ajili ya mambo mengi, kupikia na mambo mengine kadha wa kadha, shughuli tu za nyumbani nyumbani. Hivyo tutakuja kuongea nao mawili matatu kuhusiana kwanza na maji ya moto, pia na shughuli za kilimo zinavyoendelea huko. Atakuwa na machache tu ya kutueleza. Sasa dadangu, mbona unaenda mbali? Unaenda mbali huko. Hapa ndo vizuri, tukiongelea hapa ndo itakuwa vizuri sana. Au nije nikusaidie? Siwezi weza aje sasa. Nakuja basi nikusaidie hata dakika mbili tatu.
Mimi ningali mkazi yangu lakini mnata
So utatusamee tu dakika mbili. Sasa vipi kwanza?
poa.
Naona huko unakata zako kuni hapo, unatengeneza tengeneza kuni. Kwanza tuambie ni aje kwanza kilimo huku chini kinakuaga aje, mazao ya huku yanakuaga aje?
Sijua hata kabisa.
Haujui. Wakulima wakija kupanda huku miogo, wakirudia je inakuaga inaoza au inatokaga vizuri sana?
Gisi Mungu atajali.
Inatoka bien.
Ndio itavotoka. Na labda kama unaweza ukafahamu miogo inafanyaga miezi mingapi ili watu waanze kutoa miogo?
Piko ya mwaka na miezi 6.
Miezi 6. Sasa tofauti yake ni nini hiyo wa mwaka au miezi 6? Nini inakuwaga inasababisha zimoja inafanya mwaka na zingine zinafanya miezi 6?
Miti ya mpya ndio inakuwa ya miezi 6.
Na ile ambayo imeshakaa sana, imeshatumiwa sana ndio inafanya mwaka mzima. Sasa kingine, wewe ni mkaaji wa huku na maji ya kuhusiana na chemchemi ya maji ya moto unaweza kuwa unafahamu mawili matatu kuhusiana nao.
Ile zamani.
Kiupande wako maji ya moto, ile chemchemi ya maji ya moto unaifahamu kiupande gani?
Sifahamu hata kidogo.
Labda ushagawahi kuyatumia kwa kazi yote ile?
Inakuwa tu sawa kawaida.
Kawaida. Kwa ukipigia mboga yale maji, mfano nyama, sawa, unapigia nyama na au maharage. Sasa tofauti yake inakuwaga wapi kati ya maji ya kawaida na yale maji ya moto?
Naregeaka.
Yaani yeye inaregeza zaidi kuliko ya maji ya kawaida. Kuyanywa tayari umeshagawahi kuyanywa? Umeshagawahi kuongea na watu ambao labda wanayanywa alafu wanakuambia nini kuhusiana na faida zake?
Sijawahi.
Hujawahi kuongea nao? Mbona mimi nasikia kuwa ukiyanywa yale maji huwa kama ulikuwa na matatizo mfano tumboni nini yanaponya. Kiupande wako hujawahi kusikia tayo?
Nasikiaka.
Hujawahi kusikia. Wewe ushagawahi kusikia?
Mwasikiaga we.
Wapi?
Ha?
Wapi?
Inatunzaka.
Wapi ushagawahi kuyasikia wapi?
Tunasa tunaenda nao mamoto tunasikiaka.
Vizuri sana. Hizo ni story tu ambazo tunaendelea kwenye kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa, kama unavyoona tuko mbali sana na mji, mbali kabisa. Tunakuja huku kwa ajili ya kukuonyesha mazingira yalivyo. Huu upande huo ni dogo ambaye ndio ambaye yuko ananiambia, yuko ananihakikishia kuwa maji ya moto ukiyanywa yanatibu maradhi ambayo yako tumboni, yale maradhi madogo madogo. Sasa tutakuja kufahamu mengi zaidi tukikutana na wakulima ambao tunakwenda kusaka ili waje kutueleza kuhusiana na kilimo chao kinavyoendelea. Tuendelee na safari na uendelee kuwa karibu na AC Company TV.
Tulivyokuahidi kuwa kwenye mtaa kwa mtaa tutatembelea huku mashambani na tayari tuko huku sasa. Tutakuja kuongea na wakulima ambao wanaendelea kufanya kilimo chao huku kwenye maeneo ya Oraza, ambao watakuja kutueleza mengi kuhusiana na kilimo vile ambavyo kinaendelea huku kwenye haya maeneo. Na sasa hivi tuko hapa na kaka yetu ambaye pia atakuja kutuambia mawili matatu kuhusiana na kazi zake ambazo anaendelea kuzifanya huku. Jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana. Mimi jina langu Nzisabira Alex.
Ndio.
Yani mimi niko mkulima hapa.
Ndio.
Mi kazi zangu nalimaga shamba.
Ndio.
Yani hapa tunalimaga nani tomate, nyanya mshoma, yani kila mmea yoyote tunalimaga.
Sasa labda hii shamba ni ya kwako ndio unaimiliki au kuna mtu ambaye anakupatiaga tu hela afu unakuwa unamfanyia hii kazi mpaka pale ambapo shamba itakuwa ya kuvunwa?
Ambo hapana. Yani hii shamba napangaga franga.
Okay.
Ndiyo.
Labda na hapa ni mazao gani ambayo hiki hapa unalima sasa, ni kitu gani ambacho utakuja kupanda hapa siku hizi?
Mimi hapa ndapandaga tomate.
Ndio. Ndio utapanda tomate msimu huu.
Ndiyo.
Sana labda kilimo cha tomate hapa kwenye hii shamba kinakuwa aje, kinaendelea aje, mazao yanatoka aje?
Mbo, yani hapa mazao inatoka mzuri kidogo, lakini kuna vidudu vimoja vyenye vinatake tomati. Kwa hiyo tunaomba kama serikali inaweza tutafutia nani dawa ya kupuliza huo bududu.
Okay. Yaani ni dawa ndo ambayo inaweza ikahitajika kwa sababu vidudu siku hizi vinasumbua sana mimea ya tomate, inakuwa inaharibika kutokana na vidudu kuvivamia sana.
Ndiyo.
Na labda kilimo cha tomate wengi wanaweza wakapendelea kujua kinafanya muda gani kipo mpaka inafikia siku wanakuja kuvuna.
Mbo, yani ni miezi 3.
Miezi mitatu inakuwa tayari wanavuna sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na
Yani kunatokea na mbegu, kuko mbegu yenye nakawiaga, yani nafanya miezi 4 na ingine yenye nafanya miezi 3.
Miezi mitatu au miezi minne hapo sasa inatokana na mbegu. Ni kipi haswa ambacho kinakuaga hitaji kubwa ya wakulima wa tomati ili tomati zao zitoke na afya bora?
Ndiyo. Mbo, yani dawa zaidi ya kupuliza kusudi tupate dawa ibile bilulu tubinani, yani dawa ya kushambulia vile vidudu.
Labda na tomati inapendezewaga na sehemu ambako kukoje, labda udongo ambao ukoje ndio sehemu ambako tomati inapendaga?
Mbo, tomati kwenye inapendaga, yani tuseme kama hii wakati wa kibwa, yani tunalima kwenye kuko kibaridi.
Ndio. Sehemu ya kibaridi.
Ndiyo.
Kutokana na udongo mnatakaga ule ambao unachanganya na mchanga au udongo gani
Mbo, yani ile budongo yenye nachanga changana na mchanga, ile ndo budongo buzuri.
kwa tomati?
Ndiyo.
Labda sasa tuongelee hiki kitu ambacho kinahusu haswa serikali. Usalama wenu nyinyi huku sehemu za ambazo mnaendelea kulima unakuwa aje kutokana na vile ambavyo mazingira huku ni pori sana, hakuna watu, usalama wenu unakuwa aje?
Bo, hapa kwa kweli usalama uko sawa.
Okay.
Hakuna mtu mwenye anakuja kutuvamia huku, hapana. Ndiyo.
Yaani mnalima mko salama kabisa. Sasa hapa tunakuona huko peke yako tu hapa, haikupi woga?
Ndiyo. Hapana.
Haikupi woga.
Hapana.
Toka uanze kulima hujaoyaga atakuja mtu akakushtua, fanya hiki fanya hiki, hamna.
Hamuna kabisa.
Asante sana, shukran. Na labda ni kipi ambacho labda malalamiko yako haswa ambayo unaweza ukatoa kwa serikali au kwa watu wote ambao wanakutizama kwenye AC Company TV?
Mbo, yani mimi nasema hivi kwa serikali idusaidie kabisa na dawa ya kupuliza.
Okay. Hivi umeshagawahi kutumia maji ya moto, ile chemchem kule ya maji ya moto, au unaijua?
Ndiyo naijua.
Ushagawahi kufika ile sehemu pale labda na kuyatumia yale maji?
Ndiyo.
Kiupande wako tunasikia watu wanasema kuwa yale maji yana faida. Ni faida gani ambazo yale maji yanayo?
Mbo, ale maji wakati kama unatoka shambani unachoka, yani unafika pale, yani una nani unanawa ile maji, unasikia yani mwili ina nani natulia kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio tu faida ambazo unajua hizo.
Ndiyo.
Unaweza ukajua hata story fupi kuhusiana na yale maji?
Ata.
Hamna.
Ndiyo.
Kiupande wako uliyakuta yale maji yako pale au ulikuja afu ndio ukaona maji yanaanza kujizaa pale yenyewe?
Mbo, mimi wakati nilipokuja huku, yani nilikuta ile maji iko pale.
Yako.
Ndiyo.
Asante sana, shukran kwa hayo machache.
Aya.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Unaona shamba la kaka yetu vile ambavyo lilivyo, na ukiangalia kazi kabisa inaendelea kuchapa kazi, na hapa majirani zake pia wanaendelea kufanya kilimo, japo hatukupata bahati kukutana nao kulingana labda na shughuli zingine za maisha ambazo wanaendelea kuzifanya. Brother anaendelea na kazi, anaendelea kupiga kazi, na sisi kama sisi tunaendelea kutembelea mitaa mingine au sehemu zingine ambazo nao pia wanaendelea na kilimo kama vile ambavyo tulikuahidi siku ya leo kwenye mtaa kwa mtaa, tutakuja kushuhudia wakulima wengi ambao tutakuja kupiga nao mastori na kuongea nao kuhusiana na kilimo ambacho wanaendelea kukifanya. Hapa tulikuwa tuliongea na mkulima ambaye anafanya kilimo cha tomati. Kutoka hapa tutakwenda kuongea na wakulima wengine labda ambao wanafanya kilimo cha miogo, ambao wanafanya sijui kilimo cha mahindi na mambo mengine kaza wa kaza, ila usitoke kando ya TV yako AC Company TV, chaguo la wengi. Niko na mwanangu KL Pro ambaye anaendelea kusababisha tuwe pamoja nawe kuanza tulivyoanza mpaka hapa ambapo tumefikia, lakini kaa tu kando ya TV yako ili ushuhudie mengi zaidi. Saluti kwake Big Manager Raymond Mwambano pamoja na Beatrice Germain ambao wanaendelea kutusupport.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Siku ya leo tunazungumzia tu ni kilimo, ndio maana tuko hapa kwenye hili shamba. Kama unavyoona, hili ni shamba la nyanya chungu linachangana humu, kuna maharage pia na kuna mahindi kwenye hili shamba moja. Ni kutokana na vile ambavyo kilimo hiki cha nyanya kinaweza kikachangia sehemu kuwa sehemu moja na mimea mingine yoyote ile bila kuzuru, bila kupata labda maharage kuzuru nyanya au nyanya kuzuru maharage. Ndio maana unakuta wanachanga hivi kutokana na vile ambavyo maelezo ya mkulima mwenyewe mwenye shamba alivyokuja kutueleza. Nyanya chungu ni vitu ambavyo unaweza ukaweka kwenye dagaa, kwenye mboga zozote zile kama mikeke, kuna wengine wanaweka kwenye nyama. Ni kutokana na vile ni kama kiungo tu fulani kingine hivi ambacho kinaweka mboga zinakuwa nzuri zaidi. Nyanya ni mmea pia ni mboga mboga, ninaweza nikazungumzia hivyo, ambazo zinawekwa hata pia kwenye sombe, kisamvu. Naona kuna watu ambao wanaweka kwenye kisamvu wanakula fresh tu sana. Kuna watu ambao wanaweka kwenye dagaa, kwenye mikeke na samaki zingine zile ambazo zinapatikana. Hata hivyo hivyo tu unaweza ukaweka tomati, ukaweka karanga za unga zile na ukala tu fresh kwa pamoja. Kuna wale ambao wanazichemsha tu na wakalia ugali. Inatokana na vile ambavyo peke yako umezoea na umekulia kwenye mazingira gani. Kuna wale wengine ambao wanazila nyanya, wanachukua tu nyanya wanaosha vizuri, alafu wanalia na ugali hivyo hivyo mbichi bila kupika au bila kuchemsha. Sasa hiyo inatokana ni kwenye mazingira gani ambako umekulia, na inatokana labda na kwa vile ambavyo sisi nyumbani tunazoea ni kuwa ni kabila zinatofautiana. Kama Wafulero wao zaidi wanapenda sana hizi mboga, tukiachia mbali Wabembe ambao tofauti na Wafulero wao wako kuna utofauti kidogo pale. Ambao wanazoea hizi mboga sana ni Wafulero ambao wanaweza kukala hata mbichi, anaweza kala ambazo zinachemsha na ugali. Ni kutokana na mazingira ambayo pia wamekulia ndani. Sasa hiki ni kilimo cha nyanya ambazo ziko hapa. Pia kuna maharage. Maharage kila mtu anayazoea, ukiweka pale kwenye wali inatoka kizazi sana, unakula afya inakuwa nzuri sana. Pia tukiongelea mahindi, hakuna ambaye hajui mahindi ni nini. Mahindi yanasaidia mtu. Kuna mahindi ambayo unaweza ukayala ukachoma ukala, unaweza ukatokosha au niseme kuchemsha na ukala. Mahindi pia vile vile wanaweza wakayakausha alafu mwisho wakayasaga na ukala, unatoka ule unga wa dona, ugali wa dona ule, au ukastoka unga wa sembe. Inatokana na namna gani ambavyo mtu peke yake ameutengeneza. Hiyo ni mahindi ambayo tulikuwa tunazungumzia pamoja na nyanya na maharage. Hicho ni kilimo ambacho kiko kwenye hii shamba hapa, na kwenye mtaa kwa mtaa leo tumekuja kutembelea mashambani ili kukujuza mengi zaidi kuhusiana na kilimo ambacho kinaendelea mjini Uvira, na huku tuko kwenye maeneo ya Oraza. Asante, naendelea kuifuatilia AC Company TV.
Mwanafamilia wa AC Company TV kwenye harakati hile hile bado ambako tungali mashambani kwa ajili ya kuja kukuonyesha vile ambavyo kilimo huku kinaendelea. Sasa hivi tuko kwenye shamba la mti, hii ni miti ya miogo, shamba la miogo, pia na kisamvu kisamvu hivi kama unavyoona huku ndiko ambako kinatoka. Basi tuko kwenye hili shamba tayari, kama ukiangalia tu mazingira peke yako chini unaona tayari mavuno yanaendelea kwenye hili shamba, unaendelea kutoa miogo siku baada ya siku, kutokana na kuwa hii ni miezi ambayo ni miezi ya jua, na kulingana na kilimo cha miogo hii ni miezi ambayo tayari mavuno ya miogo imeshaanza kabisa kwenye baadhi ya mashamba, na kutokana na vile ambavyo watu walilima labda kwa muda fulani, na huu muda umefika, ni muda tayari wa kuanza kuvuna. Lakini kwa bahati mbaya tulivyofika hapa kwenye hili shamba tujamkuta ambaye ni mmiliki wa shamba hili, lakini tuliona ni vema sana kama tukija kusogea hapa na kukuonyesha mazingira vile ambavyo yalivyo na vile ambavyo kilimo kinaendelea. Lakini ukiangalia majani tayari yameanza kuharibika haribika kutokana labda na jua kali, pia na kuwa muda wa kuvuna tayari umeenea na wameanza kuzitosa hali yake ile ya ubora zaidi, afya zile za mimea na kuwa inapotea. Lakini endelea kuenjoy mtaa kwa mtaa kila siku na kila saa na kila dakika kupitia AC Company TV. Bado tuko huku na tutaendelea kutoka huku mashambani, basi tutakuja kupitia kwenye maji ya moto ili pia tukujuze faida za maji ya moto na kulingana na vile ambavyo wakulima pia wanaona mchango wa maji ya moto kupitia vile ambavyo wakitoka mashambani wakirudi kule wanakuwa wamechoka nini, wanapitia pale wakipiga yale maji mbili tatu, wanakuwa wanajihisi afya na ubora zaidi wa mwili. Lakini tuendelee tu na mtaa kwa mtaa kwa siku ya leo. Asante na endelea tu ku AC Company TV. Kwenye harakati za kutembelea mashamba tumeanzia Orak kule ku Oraza ambako peke yako ulikuja kushuhudia tulivyoongea na mkulima nini, lakini tumevuka ako kamto hapo ambako umeona, na sasa hivi tuko maeneo mengine ambako ni Kinogono. Huku pia tutakuja kutembelea baadhi ya mashamba na kuongea na wakulima ambao wanaendelea na kilimo chao huku, tofauti na wale wa kule kuOraza ambao wanapiga nao kilimo chao kama kawaida. Sasa huu ni mtaa kwa mtaa na ni kipindi bora ambacho kila siku kinazidi kukusogezea mitaa yetu ilivyo pia na mazingira yetu yalivyo. Ndio maana tumekuja huku kwa ajili ya kukusogezea kilimo cha nyumbani vile ambavyo kinaendelea kwenye haya maeneo tofauti na vile ambavyo peke yako ulikuwa ukifahamu. Leo hii utajua ukweli mwingi, utajua vitu vingi vya ukweli na uhakika kupitia kipindi cha mtaa kwa mtaa, na unaendelea kuburudika na kujua mambo mengi kuhusiana na kilimo cha mji wa Uvira. Na haya yote ambayo unaendelea kuyaona ni kwa sababu niko na mtu mzima, mtu mkali, mshikaji wangu KL Pro ambaye anaendelea kunifanya mimi naonekana mbele yako na kufanya wewe uendelee kuenjoy kupitia kipindi cha mtaa kwa mtaa. Na mimi ni Abdul Juma, na haya ndiyo mazingira halisi ya huku Kinogono ambako watu wanaendelea kupiga kilimo chao kama kawaida. Huku kuna kilimo ambacho kinaendelea siku baada ya siku, watu wanaendelea kulima na watu wanaendelea kupiga mishemishe yao ya kilimo kama kawaida tu siku zote za maisha, kutafuta riziki, kutafuta chakula na kufanya watu wa mji wa Uvira wazidi kupata kile ambacho watakwenda sokoni kununua kulingana na kilimo vile ambavyo kinaendelea. Jambo, samahani mama, tulikuwa nataka tuongee kidogo na wewe. Sisi ni watangazaji, tunatokea Kasenga, tunakuja huku kwa ajili tu ya kuwatembelea.
Huku
Ndio.
Wenye wanalima mipunga, wenye wanalima mihogo, kuko wenye wanalima viazi.
Ndio.
Kila mutu kenye anapenda ndio kenye analimaka.
Lakini haswa watu wengi huku wanalima kitu gani? Haswa watu wengi.
Watu wengi wako wanakimbilia sana kulima mipunga, mihogo, viazi, wengine wadogo njo marengarenga, tomate, mabitore, ndo vilimo vya mingi wanapendaga kulima hivyo.
Tomati. Lakini pia we naye ni mmoja kati ya watu ambao wanalima vitu hivyo au tu ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi hizo za kulima?
Mie niko mmoja wenye wanalimaga, najilimiaga vyangu mie peke.
Wewe mwenyewe, wewe unalima kilimo gani?
Mie nalimaka viazi, mpunga, ndo kilimo nalimaka.
Sasa hivi unaanza kurudia nyumbani au ndo unaenda sasa shambani?
Hivi niko narudia kunyumba,
Ushamaliza kulima.
nishamaliza.
Lakini dalili za shamba yako siku hizi zikoje? Ni maendeleo yake ni mazuri au kuna matatizo ambayo yapo?
Hivi sai hatuyapata mvula, tungali mkulima, tuko mkuparia vyenye tulianzia eko, lakini tukipata mvula vitu vitaendelea tu mzuri.
Tutakuwa salama. Sasa kuhusiana na labda usalama huku kwenye haya maeneo, naona kwenye pori pori, kuna pori sana, hakuna manyumba, hakuna nini, haiwapi wasiwasi wa kuendelea na kilimo huku?
Wasiwasi haikosake, kuko saa tunakutanaga na majaribu kule mumapori, kuko saa tunakutanaga na watu wenye wanataka manake kutuharibisha, kutuiba, kufanya nini, unakuta amani ni kidogo, lakini tunaendelesha juu hakuna ingine kazi tunaweza tuko nayo yenye inaweza kutusaidia kwa watoto kusoma, kukula, kuvara, kwa mganga matunzo. Ndio maana sasa tunaendelea tunatumika tu, hakuna ingine kisi tunaweza fanya.
Labda hakuna wanajeshi au watu wote wale wa serikali ambao wanakujaga huku kufanya ulinzi kwa sababu msikumbwe na matatizo yoyote?
Hatuwaonake.
Hakuna. Na labda ukiwa unarudi nyumbani, hakuna sehemu yoyote ambayo unazuiliwa labda uonyeshe kitambulisho au unazuiliwa utoe hela? Hamna? Hakuna.
Siyabaonaga mie.
Tunasikia watu wengi wanazungumzia pia kuhusiana na maji ya moto. Hao maji ya moto yanakuwaga wapi?
Maji ya moto inakuwaka kule mbele ku barabara kwenye mnatoka.
Labda nao ushaga wahi kupafika huko.
Mie niko karibu yake juu naikaraga hapa Mboraza.
Okay. Umeshaga wahi kuyanywa au kuyaoga au kuyatumikisha kazi yoyote?
Tunaishotaka
Labda ana faida gani kwa mwili wa binadamu?
ile mai. Ile mai si zaidi kuikoga mie, lakini watu wa mingi wanaipendaka kuikoga juu aseme kama uko na mchoko unasikiaka mzuri kama unaikoga. Ingine kama ni kupiga, bamingi wanaipigishaga chakula kama iko nguvu sawa maharage njo wanaishotaka.
Yaani inaregeza sana mboga.
Inaregeza mboga, inaregeza hiyo maharage.
Haina faida zingine zozote au watu hawakuwagi wanaitumia au haina madhara wakati mtu labda unayanywa hayakuwagi na madhara?
Mie siyaikunywaga, lakini benye wanaikunywaga labda wanajua maana yayo. Mie siwezi jua juu siyaikunywa, siwi kenye naweza kukwambia kama nikikunywa nafanya nini mumwili, juu naiwaga tu kuikoga kama uko na mchoko, kuko saa inapunguzaka tu mchoko.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Na watu ambao tutakutana nao huko huko mashambani. Sasa hivi tumeamua tu tuje mashambani kwa sababu hatutabaki tu tunakuletea sijui mambo ya huko huko manyumbani, mjini mjini, ndani ndani, hivyo tu tumeona vema tuje huku pia, maana huku pia kuna faida nyingi kutokana na vile ambavyo bila huku sisi mashambani hatuwezi tukaishi, kwa sababu vitu vyote ambavyo tunakula vinatoka huku kwenye kilimo. Ndio maana tumeamua tuje huku ili uone pia kilimo vile ambavyo kinaendelea, kwa sababu huwezi ukaishi bila kilimo, huwezi ukaishi bila ufugaji, huwezi ukaishi bila uvuvi. Hivyo basi hivyo vitu vyote pia huko mbele utakuja kuvizungumzia. Leo hii tumeona tuanzie kwenye kilimo, kwa sababu kwenye kilimo kunatoka vitu vingi ambavyo watu sisi tunatumia kwa ajili ya afya yetu, kwa ajili pia ya tumbo zetu na kwa ajili ya maisha mengine kawaida ambayo tunaendelea kuishi. Lakini huku ni mashambani sasa, tupo tunatembea, tunajiachia kwa sababu kulingana na vile ambavyo tunakwenda kusikia kutoka kwa watu fulani ambao tunakutana nao, ambao tunaongea nao, wanatuambia kuna usalama wa kutosha, hivyo tunatembea tu kama kawaida na hatuna papara au wasiwasi wowote kutokana na kuwa tupo kwenye hali nzuri, tupo kwenye usalama zaidi, na watu wanaendelea na harakati zao za kilimo. Ukitizama kule kwenye mashamba kuna watu ambao wanapiga kazi saa hizi, japo jua sana, lakini wanaendelea kupiga kazi. Muda sahihi ukifika wa kutoka Mashambani utaona pia wafugaji nao huku wanakuja huku kwa ajili ya kulinda ng'ombe zao, kwa ajili ya kupata chakula. Huku kuna majani mengi mengi, sasa inawafanya wao waje huku kwa sababu ya kuja kutafutia chakula ng'ombe zao. Shukrani sana kwake my big director, my big producer, my big editor KL ambaye mpaka sasa hivi bado anaendelea kupambana ili kuhakikisha nionekane mimi mbele yako, na kila siku nazidi kumpa saluti kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Pia mjengo mzima wa AC Company TV na wapa saluti watangazaji wenzangu, kwa kuwa mimi huku niko kwenye majukumu ya kuendelea kuwasogezea watu mtaa kwa mtaa. Jambo mama, samani kidogo. Unatoka shambani?
Eh,
Unatoka shambani? Unatoka kulima au kufanyaje?
kupandikiza mchele.
Kupandikiza mchele.
Ndiyo.
Na hivi itachukua muda gani mpaka wakati wa mavuno ufikie?
Eh,
Itachukua muda gani? Miezi au mwaka?
mwezi hivi ni mwezi wa kenda, mwezi wa kwanza watavuna.
Mnaanza kuvuna mwezi wa kwanza.
Ndi ndiyo.
Yaani wewe unapanda mchele, na mchele hasa unapendezeaga kwenye mazingira gani? Kama haya hapa ya kukauka kauka au mazingira gani ndo ambako wanapandaga mchele?
Hapa ni kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne.
Ndo mnaweza mkapanda hapa, yani mpunga ule.
Ndiyo. Mupunga.
Ndo mkapata mavuno mazuri. Hapa hivi ni kama kilimo gani ambacho haswa mtu akilima hapa kwa huo wakati anaweza kavuna?
Hapa hakuna, si unaona walilima viazi vinahomba juu ya jua.
Jua, yani jua ni mbaya sana kwenye vilimo.
Ndiyo.
Yani kilimo akipendi sana jua, kinapenda maji maji yale.
Paka
Okay.
paka mvula inyeshe, na pale kwenye hafikaki mayi, mvula ikinyesha wanapanda mihogo na viazi.
Na viazi, yani viazi na miogo ni vitu ambavyo havipendi sana maji sana. Vinapenda kama tumaji tudogo afu na jua.
Ndiyo.
Okay, lakini tukizungumzia mpunga unapenda maji sana.
Ndiyo, mai ya mingi, na hivi tulikuwa mumai ya mingi.
Maji kabisa. Sasa tunajua ndege nazo huwa zinapenda sana vitu kama hivyo. Sasa inakuwaje kuhusiana na ndege?
Ndege, mandege zinapendaga mchele,
Sasa ikifika wakati wa zenyewe mchele kabisa unaanza kuonekana, mpunga umekuwa, mchele unaanza kuonekana.
zinakimbilia kwenye wako wanatumikia micheli wakati hakingali mai.
Okay. Sawa sawa, tunashukuru kwa haya machache. Tunaona wewe unaenda nyumbani, utapitia nawe kwenye maji ya moto?
Mie
Utapitia kwenye maji ya moto.
mie ndafikiaka hapa Moraza.
Au utaenda kuoga kule? Nasikia watu wengi wanaendaga kuoga kule.
Tutaongea pale.
Nasikia watu wengi wanaendaga kuogea kule kwenye maji ya moto kule.
Kule ni mbali kumaya moto.
Unaona kule ni mbali, lakini kuna faida za kwenda kuogea kule.
Hapana, hatuwezi kupata muda.
Sawa sawa, asante. Jambo mama. Tunaona mamangu si unionje muhogo.
Kama taka tu mule kwenye roho yako tafiki.
Uko utamu?
Sikiliza kwa yulu. Sikia kwa yulu.
Hii naenda nayo hii.
Tena nayo utafikia mpaka wapi? Wapi?
Naenda mbali kule, yani sijui hata niko naenda wapi, yani naenda natafuta tafuta watu mashambani huko.
Kwa sasa wewe ungekala fasi moja.
Ndio nitawakuta watu.
Wangoje wakukutanishe hapo.
Sasa na hii miogo hivi unaipeleka hadi wapi?
Kinaga.
Unakwenda kuipiga au kuifanyisha ugali?
Kuroweka ugari.
Yani natamani hata nije nile basi hata ugali wa muhogo.
Ugari karibu.
Itakuwa kivunde au ugali gani?
Kivunde.
Mamangu sasa.
Injo kwa mnani gani? Orije gani?
Hii ndo AC Company TV, tupo pale Kasenga ndo ambapo tupo makao yetu. Sasa tulikuja kuja kuangalia nyie. Tunaona ushatoka shambani. Shambani kwako kule, lakini mazingira yakoje?
Ni mbali, mbali sana.
Mbali sana. Au unachoka lakini tunakuchosha.
Hapana, sinafurahi.
Sasa unaweza kutuambia kilimo chako wewe kule vile ni miezi mingapi ndio ulisubiri mpaka uanze kutoa miogo?
Mimi nianza toa muogo, nilipanda mwezi wa 10. Nilianza kwanza nilipanda mwezi wa 10.
Ndio.
Nikaanza navuna mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 ndio umeanza kuvuna.
Make miezi 6.
Na hadi hivi yani tuko kwenye kuvuna, tuanza mwezi wa 5 hadi hivi.
Kuvuna na mihindi nao navuna kwenye miezi 3.
Okay. Ni vizuri sana. Sasa hakuwagi magonjwa ambayo yanashambuliaga muhogo, na ikitokea hayo magonjwa mnafanyaga aje?
Hatujui ni hivyo hivyo tu. Tutafanya hatujue dawa.
Hakuwagi dawa ya kutibu miogo?
Hakuna kabisa.
Hakuna. Lakini mihindi kuna dawa.
Ina dawa?
Ina dawa mihindi, lakini miogo tofauti sana na mihindi.
Tofauti hatujue dawa ya mihindi, ya miogo.
Ya miogo. Oh, da, poleni sana, pole sana mamangu. Lakini wewe peke yako tu ndio unakuwa unalima au na watoto wanakujaga kukusaidia kiupande wako?
Tuko wengi. Mimi peke yangu hapana.
Watoto wakujaje? Sasa naweza nikafanya aje ili nipate sombe kwa sasa hivi?
Sombe
Umeshaanza kuvuna sombe, zinaweza zikapatikana zile nzuri nzuri?
zinapatikana nyingi kabisa, zinaenda tena kuota maotea.
Yani zipo nyingi. Nitakuja siku moja, nitakuja kukucheke nyumbani ili nije.
Sawa.
Sasa Sasa wewe unaenda hivi hadi Kinaga ndio umeniambia. Kule Kinaga utapita kwenye maji ya moto ndio unaoga.
Ndanawa maji ya moto.
Kwa nini sasa?
Mchoko.
Mchoko uko mwingi. Yaani pale ukifika ukioga hivi yani unasikia nguvu kabisa inakuwa.
Nasikia mwili.
Kuna wengine wanasema eti ukianywa sijui tumbo kama ilikuwa linakuuma unapona.
Naingia. Hapana. Una kukunywa ile ya moto sana, unakunywa pale pale, unakunywa pale pale.
Aha, tumbo lina. Lakini ukitoa ukiyapeleka nyumbani yana matatizo, yana madhara.
Unakunywa hapo hapo.
Mfano unayatoa pale unapeleka nyumbani unachunga yawe baridi, yanakuwa yashakuwa na matatizo.
Haina matatizo, si hayo lisachemka.
Ah, da vizuri sana. Asante sana mamangu. Kazi njema.
Asante.
Sawa, tunashukuru mama.
Amina.
Ndio tutakutana. Nitakuja kutafuta siku moja sombe.
Karibu, karibu tena.
Asante. Jambo baba. Ndio tupo kazini. Kama unavyoona tu sisi tupo zetu kazini na tunaendelea kuenjoy na kipindi chetu kipendwa sana Mtaa kwa Mtaa. Nimeshapata muogo hapo, muogo uko utamu hatari sana. Lakini ukitizama mashamba tayari ni mazuri mazuri, yana mimea ina afya afya, yani inakuja kuja na chipuka. Sasa kutokana tu na vile ambavyo wanaendelea kuihudumia kama unavyoona wanatengeneza tengeneza ili shamba ziwe vizuri sana. Sasa wacha basi tupate muda wa kwenda pale ili twende tuongee na mama ambaye atatueleza kuhusiana na kilimo chake hichi cha tembele, ambako kwenye hizi tembele pia kunatoka viazi. Asante, twende basi pamoja twende tuone. Unavyoona hapa, hili ni shamba la ambako wanalima tembele. Hizi ni tembele, huko chini huko ndio pako kuna wakujaga viazi sasa baada ya muda ambao unahitajika. Lakini hapa tuko na mama yetu ambaye atakuja kutuambia naye mawili matatu kuhusiana na kilimo chake ambacho anaendelea kulima. Jambo mama.
Jambo baba yangu.
Tunaona huko na toa hizi tembele hapo, unaweza kutueleza lakini ni kwa muda gani ulikuwa unasubiria?
Aone. Aone mama. Aone. Unaona hivi?
Naona viazi kabisa hapo vimeanza kuja. Zimeshafanya miezi mingapi hapa?
Miezi 3, miezi 2 na nusu kwanza.
Yaani hapo unasubiria miezi mingapi ili uanze kuvuna sasa viazi?
Mwezi wa 11.
Ndio unaanza kuvuna, yani kama miezi 5 hivi ndio unaanza kuvuna hapo nani.
5 anaanza
Lakini na hizi tembele zinakuwaga na utofauti, kuna hizi na kuna zingine.
Zote tembele ni nani moja tu.
Maana mimi hapa hivi naona hayo majani yako tofauti na haya majani hapa.
Ndio, iko nani? Hii ni yake rangi. Hii ni yake rangi.
Sasa hizi tembele hazikuwagi na jina nyingine ambazo wanaitaga?
Hii matembele tu.
Ni tembele tu. Mimi nakuwaga nasikia kwa kama kuna tembele bangi kama ndo aje.
Bo matembele banki njoo hii mimi naisa chuma hapa, njoo ile kule vile.
Ndo tu tudogo tudogo tu.
Njoo tu.
Alafu hizi hazikuwagi na jina hizo.
Yaani matembele tu ya nani ya viazi na ile nayo ni ya viazi, yote ni matembele tu.
Sasa watu ndio wanabadilisha sasa tembele bangi.
Juu ni ile kuita tu ile banki na matembele, lakini yote tu ni matembele.
Okay, asante sana, tunashukuru kwa hilo.
Ikwe majani kubwa ni matembele, majani kidogo ile matembele, ni yote tu ni matembele ndio jina.
Lakini viazi
Kwani saa vile ni viazi tu, yote ni viazi tu.
nikienda sokoni kuna viazi naonaga viko na rangi kama hizo na kuna vile vingine viazi naonaga viko na rangi nyingine tofauti tofauti.
Iya. Ile ya jaune njoo ile.
Ndo zile kule yale makubwa makubwa, yale matembele kule makubwa makubwa.
Njoo hii. Hii njoo ya rouge hii.
Ndo kabisa naona. Sasa kati ya hizi na zile wapi inakuwaga nzuri sana, watu wanapendaga sana ya wapi?
Yote ni sawa tu.
Yote ni sawa lakini
Yote ni harufu, ni kiazi tu. Sawa sawa vile matembele tu, yote ni sawa tu. Yote ni matembele.
Nimeshaga mimi kula hivi viazi vya hivi sasa nikasikia viko kama na kaunga unga hivi kazuri kazuri. Ni kwa nini vinakuwaga hivi?
Njoo umbo yake.
Yaani ndio kitu ambavyo inakuwaga hivi.
Ayo, njoo umbo yake.
Yes. Na ni miaka ngapi hivi unafanyaga hizi kazi?
Miaka ngapi? Njoo kazi mimi nakalaka tu mwayo hii.
Ndio mara ishakuwa miaka kabisa.
Na kuwaka tu mulimai. Na njoo yangu yote. Na njoo kutumika kwangu ile.
Hii mwaka unalima tembele, hii mwaka miogo, hii mwaka hivi.
Na mupunga, karanga, maharagi, na geuza geuza tu.
Lakini kuna faida sana, watoto wanasoma, wanakula,
Basi si ndio hiyo hiyo baba.
wanalala sehemu nzuri.
Ndio maana si tulibasomesha na hii hii.
Ndio hivyo mamangu, yani hamna kazi, ni hivi hivi tu hapa kabisa.
Hatukubasomesha mwa hivi hivi. Lakini mnatudharau shie walimai, mnakuwa mnatudharau sana.
Hapana kilimo kwa vile ambavyo mimi najua kilimo yani ndio kitu ambacho kinatufanya sote tunaishi. Bila kilimo hatuwezi tukaishi.
Mwe mnakwaka mnatudharau mkituona tuko na hii juu ya kichwa, mama leta matembele. Mnatudharau sana, mnaona saa vile tunabeba mavi ukichwa.
Hapana. Hapana. No, watu hawawezi wakaishi.
Na japo ndio chakula yenyewe liwakumalisha.
Watu hawawezi wakaishi.
Ndio yenyewe nawasomesha. Amungefika hapa engekuwa mulimo.
Ndiyo. Watu hawawezi wakaishi. Unaona hapa mimi tayari na muogo. Nishaanza kula kwa sababu gani? Kilimo tunakiheshimu sana. Ndio hivyo nikitoka hapa nafika nyumbani nakula viazi na mheshimu.
Ndio. Ndio mama.
Nasema mkulima kabisa ana kazi kubwa sana ambayo anaifanya kwenye jamii. Ndio maana tumeona tuje kuwatembelea, tuone tuangalie mnaendelea aje na kazi zenu, tuongee tuchangamke hata kidogo kidogo.
Ndio baba. Ndio hii kazi tu kuhangaika hangaika tu hivi hivi baba yangu, ni kuhangaika tu.
Ndio. Tunashukuru sana mamangu.
Tukipata kidogo tunakula, tukipata kidogo tusomeshe watoto.
Ndio hivyo, ndio maisha yanaenda.
Haya.
Tunashukuru sana mamangu kwa muda wako. Tukuache kwanza uendelee na kazi.
Ndio. Ndio baba yangu.
Twende kwanza tutembee huku mbele tumuone kwanza baba, tuongee naye hata mawili matatu. Ndio, asante sana. Ndio. Bado ni kwenye mtaa kwa mtaa na kipindi cha mtaa kwa mtaa hatuhitaji vingi sana tu, hatufanyi boxing, hatufanyi nini, bali tuko kwenye kujadili pia na kueleweshana na kuonyeshana namna gani ambavyo mazingira tu yalivyo, lakini tumeona ni vyema pia tuje tuangalie kilimo cha mahindi hapa na karanga. Jambo baba. Tunaweza tukafika hapo? Ndio papa. Ndio, asante sana. Kazi kazi. Tulikuwa nahitaji tu tuongee kidogo na wewe juu ya karanga vile ambavyo zinaendelea.
Kalanga ni kupalilia tu, kama huipalilia haiwezi toka kalanga.
Ndio. Na hivi labda ni miezi mingapi hapa unaendelea kulima?
Ingali mwezi moja tu na nusu,
Mwezi mmoja na nusu. Lakini unapangilia kuvuna wakati gani?
kisha miezi 3.
Kisha miezi mitatu ndo unaanza kuvuna. Na mahindi na kwa nini unapenda kupanda karanga na mahindi sehemu moja?
Ni sababu ndio vile vinakuwaka shamba moya yabo tunakiteka. Mihindi ndio takula ya kwanza, kisha kalanga takuliwa nyuma.
Okay. Ndo yani na hata ukivila kwa pamoja unasikiaga vinakuwa vitamu sana. Ni kwa sababu huwa wanavipanda sana sehemu moja ndio maana vinakuwaga hivyo. Maana ukila karanga na muhindi inakuwa vitamu sana.
Hapana, sivyo hivyo. Binakuliwa pamoja, lakini sasa biko kila moya na njia yake. Mihindi ni mihindi, kalanga ni kalanga.
Ndio.
Lakini sasa kwa kukomaa hawakumalia limoya.
Yaani vinakomaa kwa sehemu tofauti na unaweza ukapanda hivi mwanzo.
Muhindi mkiwapandia pamoja na kalanga, utakula kwanza mbele muhindi, kisha nyuma kalanga ndio unakuya kula.
Ndo zinaanza kuja. Ndio maana unakutaga kipindi mihindi inakuwa mingi sana, karanga ndo zinaanza sasa kuanza.
Zinakuya nyuma kidogo. Kalanga, maharagi tunavichangaka vyote hata shamba moja. Utatia kalanga, unatia mihindi na unatia maharagi.
Hapikwagi matatizo yoyote.
Mwenye utavuna wa kwanza ni maharagi.
Hapikwagi matatizo eti hii inaweza ikambukiza hii ugonjwa au aje.
D'accord, kufatana na ile matabia sasa ya bazungu ndio linatuletea magonjwa mimea. Lakini hakukuwaka tangia zamani.
Hapikwaga eti oh, hii inaweza kambukiza hii, inaweza kambukiza hii.
Aseme hii itaambukiza hii itaambukiza hii. Lakini wakati anatuletea madawa, wewe ndio unapuliza unapuliza, magonjwa kaingia sasa mimea.
Lakini na humu unamwagiaga dawa au tunapanda tu hivyo kiasilia zaidi?
Umu natiaka naanza tia dawa juu ya mpunga.
Unatia dawa.
Wakati napanda mpunga hata hivi viazi vile yuko enda napalilia, inabidi tena mpaka enda napulizia kusudi bili mayani isiende inaharibika na vidudu.
Ndio. Ndio. Okay. Yaani na wewe hapa ikifika muda sasa hivi naona hapa kama zinatoboka toboka.
Si ni hiyo vidudu ndio inatutesa sasa vile.
Lakini kuna dawa.
Zamani hatukuwa tunaona hivi. Lakini kwa sasa sawa yale madawa iko inaanza onekana.
Ila hapa yani inatakiwa uweke dawa.
Mpaka naenda natia tena dawa.
Da, sawa sawa.
Kwa kuovu vidudu huko naharibisha. Za mamiua kila mtu fasi kwenye aliongola miwa inakuwa fasi yake. Mpaka wakati mtalipiwa kwa ndio sasa tutabatoshaka, lakini mpaka leo hawatulipe hawafanyi nini, lakini kwanza ndio banaongola.
Poleni sana.
Tulibambia sasa bapasule kwanza kiliba. Bakisha fanya mfereji ya kiliba mai iwe na mwangika naenda kule kunyangala kule. Ndio waanze kuya kutongolea mashamba, lakini wanasema kutaka na kutotaka tutaongola na tutalipa mimea ine tu. Tutalipa mihindi, kalanga, maragi na muhogo.
Lakini lingine vyakula vyote hata ulipanda mshamba hatuwezi kuvilipa.
Yaani kama ulipanda tomate hautalipiwa.
Tomate hapana, mama nyanya hapana.
Sasa sababu ni nini ya mpaka Sikreri waanze kuungoa hivyo vitu? Yaani waanze kuungoa, ndio wanataka kuanza kazi zao au za kupanda miwa na kuanza kutengeneza sukari.
Wanataka kuanza kazi zao. Wanataka waanze fanya mapambano.
Upande wenu nyinyi mnakubaliana nao?
Basi tusaba tulipe kwanza kidogo kufuatana na ile mimea. Mimea eske kama napanda mimea hapa, si ni franga ndio nilimwanga.
Ndio, hela kabisa.
Niliuza mbegu, nililipa ba travailleur wenyewe walikuwa wananitumikia. Zile franga zangu zote zitafia humo na bakuya tu kuniharibishia. Eske vitawezekana?
Amna, sio vizuri.
Inafaa banipatia hata na mie nusu kidogo ya kunirudishia kwa ile magumu yote nilifanya kwa hiyo shamba.
Poleni sana, poleni kabisa.
Niko na shamba kabambi karibu sawa na hii kule kule. Lakini wanataka kuliongola.
Lakini wanaanza kusema
Nilitosha nusu kidogo ya maharage. Lakini mihindi ngali mule, karanga ngali mule. Ingali naanza kuchanua tu mihindi nataka kutosha sana zianze chanua. Lakini wanasema wataongola tu kutaka na kutotaka.
kama unavyosikia ni kwenye mtaa kwa mtaa na malalamiko ya wakulima, hivyo ndivyo ilivyo kutokana na Sikreri kupanga mikakati ya kutaka kuanza kuongoa vitu mashambani, ambao kwenye zile sehemu ambazo wao wanataka kuweka miwa ili kuanza kutengeneza sukari. Sucrerie de Kivu ndivyo ambavyo inaitwa.
Credit Kiliba ilishaka acha.
Wao wameshagaaje sasa, Sucrerie de Kivu ndo inaendelea kufanya kazi yake kama hivyo, lakini bado tuko kwenye mtaa kwa mtaa, naendelea kuifuatilia AC Company TV. Tunakwenda moja kwa moja mpaka kwenye maji ya moto, chemchemi ya maji ya moto, ili tujue mengi zaidi pia kuhusiana na hayo maji.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Mtazamaji wa AC Company TV, bado unaendelea kushuhudia kipindi cha mtaa kwa mtaa. Tumeshatoka shambani huko, umeona wamama wanavyojishughulisha na shughuli zao za kilimo pamoja na wababa. Kwa sasa hivi tupo hapa kwenye maji ya moto kama vile ambavyo tumeagana na wewe kwa leo, tutakuja kufahamu pia mawili matatu kuhusiana na maji ya moto. Hujambo baba?
Jambo sana.
Tunaona unatumia haya maji.
Haya maji ni maji mazuri, maji ya moto.
Ndio.
Hapa ni kumai ya moto Kavimvira.
Ndio.
Yani haya maji yanatusaidia sana yani ni kama vile dawa, ni dawa kabisa, inatunza kama vile mchoko, maumivu ya mwili, mishipa, kunyoosha mishipa. Sisi wafanya kazi wa shambani yanatusaidia sana, hata kama unakula tumbo linajaa, yanaondoa gesi tumboni.
Oh.
Yani hii ni dawa kabisa kabisa, kama kisi unayaona.
Labda wewe unaweza kuwa una experience sana kupitia haya maji, umeshatumia sana mpaka umeona faida zake hadi kuongea kuwa kweli kuna faida ya haya maji.
Haya maji hata hii malaria, mwili inakuwa mdhaifu, saa zingine unasikia baridi au baridi ya moto, Unaweza sikia kama unasikia moto kumbe ni baridi. Au ukijipiga tu ndani inatunza kabisa.
Yaani hizo ni faida za haya maji.
Hizo faida za hii maji. Wengi wanasema kuna petrole, kuna nini, hakuna. Hii maji inasaidia kabisa. Hata hii maji watu wa hapa wanayajua hata kwa makala.
Ndio.
Kama unataka kupiga maharagi, unapiga maharagi kama hata kama ishakuwa moto inakuwa kama vile please kukura, ni kama vile unachomeka tu please.
Yanasaidia. Oh.
Makala ya 500 inaweza kutunza, inaweza kuivisha maharagi ya 1000, kigozi moja, kigozi mbili, yani ni kidogo tu na
Okay. Okay. Vizuri sana. Labda kuna watu ambao hawaelewi haya maji ni chemchem, najua hivyo.
ni chemchemi.
Sasa kitu ambacho kinashangaza watu, je, haya maji kwa upande wako uliyoyakuta yako hapa au kwenye historia, je, haya maji yalianza tu ghafla au yalikuwa kwa tu hapa kabisa, kila mtu alikuja na akayakuta hapa?
Haya maji tangu tuko watoto hapa panaitwa maji ya moto. Yani na wazee na wanani, sasa watu walikuja kuyagundua. So unaona kama vile pale chini kuna chakula pale, hata majani ni maji ya moto, lakini majani yana hali nzuri.
Ndio.
Ni hali nzuri, ni kama vile ni miujiza ya Mungu.
Yaani inaonekana haya maji yana vitamini, yani hayaathiri kabisa mimea au majani.
Hayaasiri, yani hayana mdudu hata mmoja. Hayana mdudu hata mmoja. Yani hii maji ni kama vile maji safi. Maji safi kabisa yanatunza.
Okay.
Asante sana, shukrani sana baba. Kwa haya machache umekuja kufahamu faida zote za maji ya moto pamoja na kilimo kinavyoendelea huku kwenye maeneo ya Kagando. Niseme shukrani kwako kwa kuendelea kuitizama AC Company TV na kipindi chako cha mtaa kwa mtaa. Mimi ni Abdul Juma, nyuma kamera yupo Kael ambaye ni mshikaji wangu anaendelea kunifanyia vizuri sana. Niseme asante sana kwake Raymond Mwambano pamoja na Beatrice Germain ambao wanaendelea kutusupport, kusupport vipaji vya nyumbani. Bye bye, tukutane kwa mara nyingine inshallah, kuna kwa majaliwa.